Mano miriambo.
Maana mtu huomba msamaha wakati anapokuwa hai, na ukishakufa hata makuhani wasimame, hata wachinje kondoo, hata wachinje ng'ombe, hata watengeneze mahema vile wametengeneza, hiyo haiwezi kuondoa dhambi, bali dhambi ni kwamba wewe unapokuwa hai kwa makosa yako yale, una nafasi ya kuomba msamaha na uendelee mbele kuwa mtakatifu.
Nikech ng'ato kwayo ng'uono kapod ongima. Kisekotho, kata makohani chung', kata giyang' rombe, kata giyang' dhiang', kata gitim mako hema bilagi, mano ok kony golo richo. Richo en niya, sama ingima, e gik mane ikoso ka, in gi thuolo mar kwayo rusa mondo idhi nyime, mondo ibed ng'ano maber.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna haja wewe umekubali Kristo alafu tena baadaye unakuja kumpinduka.
Onge tiende mondo iyie Kristo, to bang'e kendo ichak ilokori.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema ya kwamba Yesu anakuja mara ya pili, amekwisha kuja mara ya kwanza, naye akawa sadaka kwa ajili ya dhambi.
Wach wacho niya, Yesu dhi duogo mar ariyo, kosebiro mokwongo, bedo sadaka nikech richo.
Alitoa damu yake kwa ajili ya dhambi.
Nogolo rembe nikech richo.
Kwa hivyo ukiwa una dhambi, hata kama wewe ni mchawi, hata kama ni mwiwi, hata kama wewe ni kichwa ngumu, hata kama wewe unapiga watu ngume, Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba ukimpokea kwa imani, kichwa ngumu itaisha.
Ka in gi richo, kata ijajuok, kata ijajanano, kata wiyi tek, kata igo ji adhong', Yesu Kristo, Yesu wacho niya, kiyie kuom ng'uono, wich matek biro rumo.
Ukitubu dhambi zako, uwizi utaisha.
Kiwacho richoni, kuo biro rumo.
Ukitubu dhambi zako, ujanja utaisha.
Kihulo richo, rieko biro rumo.
Ukitubu dhambi zako, ufisadi utaisha.
Kihulo richoni, Miganga biro rumo.
Kwa hivyo hii ni nafasi ya mimi na wewe kutazama maisha yako.
Ma e kinde to an gi in mondo wang'i ngimawa.
Je, nikiitwa saa hii nitaenda wapi?
Koluonga sani, adhi dhi kanye?
Caleb ameitwa.
Caleb oluong.
Sasa kile tumebaki nacho, hii ni matope, hii ni udongo.
Gimwadong'go en chuodho, ma chuodho.
Hata saa hii ukimchapa kofi hatalia, maana mwili kilicho hai kimeenda kwa mwenyewe.
Kata kichwade apa, ok oywagi. Nikech ringruok mane ngima osedhi, odhi kuom wuon.
Maandiko yanasema ya kwamba hii mwili ulitoka kwa udongo, ndio ni lazima hutaenda na hii mwili mbele ya Mwenyezi Mungu, bali kile alichoweka ndani ya mwili ndio kitaenda kusema yale ambayo mwili ulitenda hapa duniani.
Ndiko wacho niya, ringruokni noa e chuodho, omiyo chuno nyaka idhi kode, ok inyal dhi kode nyim Nyasaye. Gima nokete ei ringruokno ema dhi, madhi wacho gik ma ringruok ne timo e piny kae.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatujakuja hapa kutetea Caleb.
Ok wabiro ka mondo mwachung' ni Caleb.
Wewe usiharibu programu ya Caleb.
Kik iketh program mar Caleb.
Hatunataka kuongea mambo mengi kuhusu Caleb.
Nidwa wuoyo mang'eny kuom Caleb.
Caleb alitengeneza historia yako kitambo.
Caleb noseloso wechene chon.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye alitengeneza historia yake mbele ya Mungu, lakini ni yale tu tunashuhudia, ni kazi zile alitenda.
Noseloso sigande chon e nyim Nyasaye. Mago mwaneno, tije manotiyo.
Unasema Caleb tulipokuwa na hapa alifanya kazi hizi.
Iwacho ni Caleb, kane wan kodi ka, notiyo tijni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu arehemu roho yake.
To Nyasaye mondo ong'won ni chunye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikuambia, usipotelee kwa mambo ya mtu mwingine, usipotelee maneno kwa maneno ya watoto wako, usipotelee kwa maneno ya bibi yako, usipotelee kwa maneno ya bwana yako, usipotelee maneno ya ukoo yako.
Adwa nawachni, kik ilal e wach ng'at machielo. Kik ilal e wach nyithindo. Kik ilal e wach jaodi. Kik ilal e wach chuori. Kik idonj e weche anyuola.
Angalia damu ya Kristo Yesu, maana hiyo peke yake, siku tarumbeta itakapopigwa utaweza kuokolewa, kwa sababu neno yeye anasema kwamba Yesu alikuja mara moja kwa ajili ya sadaka kwa watu wake wote.
Ng'i remb Yesu Kristo. Nikech mano kende, chieng' ma tarumbeta biro ywak, ni konyi. Wach wacho niya, Yesu nobiro dichiel nikech sadaka ni joge duto.
Kwa hiyo wewe na mimi ni mali ya Mungu.
Koro in kaachiel gi an, wan man Nyasaye.
Uwe Jaluo, uwe Mluya, uwe Mnandi, ni mali ya Mungu.
Ibed Jaluo, ibed Abaluya, ibed Janandi, in mar Nyasaye.
Kwa sababu wakati wa mwanzo Mungu akiumba ulimwengu hakuumba wanadamu wa lugha mbalimbali.
Nikech chakruok, Nyasaye kane chwe piny, ok nochwe dhano gi lugha mopogore opogore.
Ni dhambi zetu ndio zikafanya tukagawanyika.
Richowa emomiyo mwapogore.
Wewe ukawa Mjaluo, mimi nikawa Mkikuyu, mimi nikawa Mluya kwa ajili ya dhambi zetu.
Bedo Jaluo, abedo Jakikuyu, abedo Mluya, nikech richowa.
Kwa hiyo hiyo dhambi ndio Yesu alikuja mara ya kwanza kutoa damu yake ili utubu dhambi hiyo, turudi taifa moja.
To richogo, Yesu nobiro dichiel mondo ogol rembe, mondo wach richoni, mondo obed gimoro achiel.
Na taifa moja ambao Mungu alitema ni taifa la Israeli.
Ngima achiel ma Yesu dwarono en Israel.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Taifa la Israeli hakuna Mkikuyu, hakuna ukabila gani, bali ni taifa ambao ya wale ambao wamekubali kutubu dhambi zao wakarithi ufalme wa mbinguni.
Israel onge Kikuyu, onge dhok mane, en piny mar jogo moyie wacho richogi mondo gidhi gicham pinyruodh polo.
Wakati kiti cha hukumu Yesu Kristo anapokuja mara ya pili.
Chieng' ma kom duong' obiro, Yesu kabiro mar ariyo, kok nineno Kristo Yesu mokwongo, obiro mar ariyo, ibiro bedo kod mane?
Wewe kama hukuona Kristo mara ya kwanza, Kristo anakuja mara ya pili. Je, utakuwa upande gani? Maana inasema ya kwamba huu mwili ni mwili wa udongo na lazima urudi kwa udongo, lakini tunapoenda mbinguni tutawalishwa mwili wa roho ambao hauwezi kuonekana na macho ya mwanadamu.
Awacho niya, ringruokni en chuodho, nyaka idog e chuodho. To kwadhi e polo, ibiro rwakwa ringruok mok nyal nene gi wang' mar dhano.
Kwa hiyo huko hakuna kuolewa mume na mke, kama ni raha ya maisha ya ndoa, kula ukiwa hai, kula ukiwa hai na kula ndoa wewe na mke wako, sio umalaya,
Kucha onge kendruok ni dhako gi dichuo. Ka en raha mar pinyni, mar kendruok, chame kingima. Chame kingima. To kucha ngima onge kucha mar dhako gi dichuo. Onge weche mochido.
bali kula raha wewe na bwana yako, wewe na mke wako.
Cham ngimani chuori gi jaodi.
Hayo ndio maisha tumepewa tukule tukiwa hapa duniani.
Magi ngima omiwa kapod wan e bwo pinyni.
Maanake kiti cha hukumu kinakuja na Yesu anakuja mara ya pili.
Nikech pinyruodh polo biro, Yesu biro mar ariyo.
Kwa hayo machache, na mbarikiwe.
To gi mago duto, asante.
Kwa jina ni Haruna Mana Luse.
Nikiwa bishop wa Uasin Gishu County. Caleb amekuwa chief minister wangu,